Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2017. Hujambo na karibu kwenye MCL Matukio. Jina langu ni Alex Malanga. Serikali za Tanzania na Uganda zimeingia makubaliano ya uzalishaji kwa pamoja nishati ya umeme kwenye mto Kagera. Serikali hizo pia zimekubaliana kuwa na ushirikiano katika sekta za usafiri na mawasiliano. Tupate taarifa zaidi.
Serikali ya Tanzania na Uganda zimeweka saini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo ya kuzalisha nishati ya umeme katika mto Kagera utakaofikisha megawati 14 zitakazogawanywa kwa usawa katika nchi hizo mbili. Pia makubaliano hayo yatawezesha shirika la ndege kuanza safari zake nchini Uganda pindi shirika hilo litakapokuwa limeongeza ndege zake kufikia 6 mwaka huu. Akizungumza wakati wa kusaini mkataba huo jijini Arusha katika mkutano wa mawaziri kutoka nchi hizo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Agustino Mahiga amesema kuwa Tanzania na Uganda zina mahusiano mazuri ya kisiasa na kidiplomasia. Kwa upande wake, waziri wa mawasiliano na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema mbali na kusaini mikataba hiyo miwili, mikataba mingine ikiwemo ya biashara, uzalishaji na uchukuzi, nishati, elimu na miundombinu pamoja na utamaduni itasainiwa mwishoni mwa mwezi huu katika mkutano utakaofanyika jijini Dar es Salaam.
Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kujipanga na kuhakikisha vinakuwa nguzo muhimu katika kuweka ajenda zake muhimu kwa taifa pasipo kuyumbishwa. Hayo yamesemwa katika mkutano mkuu wa wahariri wa habari jijini Arusha. Tujiunge na Luis Colombia kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa jukwaa la wahariri unaofanyika mjini Moshi, mkurugenzi wa Tanzania Media Foundation Ernest Sungura amesema ni muhimu kuwa na mikakati hiyo ili vyombo vya habari viweze kujijengea nguvu ya kuhimili matukio ambayo yanalenga kuondoa katika ajenda muhimu.
Fourth estate. Hii ni vision mojawapo ya media na ambayo kuifanya political model hii kuwa media as a fourth estate ni kwa ajili ya kufanya, ina uhusiano wa karibu sana na masuala ya demokrasia, kwamba sauti za watu zisikike, waweze kufanya maamuzi wakiwa well informed, na wenye kuwafanya wawe well informed ni media, na kwa maana hiyo ina strengthen democratic society. Kwa hiyo ni political model, lakini pia ina provide diversity of opinions and views. Kwa hiyo vyombo vya habari vinatumika kutoa hiyo diversity of views za wananchi na wenye mamlaka watoe views zao, na mwisho ina provide accountability and check on power.
Akizungumza awali, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Theophil Makunga amewataka wahariri kuitumia nafasi hiyo kujipanga ili kuhakikisha kuwa wanajenga uwezo kukabiliana na changamoto zilizoibuka katika siku za hivi karibuni. Mada kuu katika mkutano huu wa siku 5 ni hali ya vyombo vya habari katika utawala mpya.
Hospitali ya Taifa Muhimbili leo imefanikiwa kufanya upasuaji mkubwa wa kuondoa uvimbe kwa njia ya matundu. Upasuaji huo wa kihistoria umeenda sambamba na mafunzo kwa vitendo kwa madaktari wa hospitali hiyo. Hii hapa taarifa ya kina.
Upasuaji huo uliofanyika katika chumba kikuu cha upasuaji ulienda sambamba na mafunzo kwa vitendo kwa madaktari zaidi ya 30 ambao walifuatilia kwa njia ya runinga wakiwa chumba cha mkutano. Mafunzo hayo kwa madaktari wa Muhimbili yanaendeshwa na daktari aliyebobea katika upasuaji kwa njia ya matobo kutoka nchini Kenya, Profesa Rafiki Paka. Akizungumza wakati wa upasuaji huo, daktari bingwa uzazi na magonjwa ya wanawake Dr. Vincent Tarimo amesema upasuaji wa aina hiyo kwa njia ya kawaida huchukua takriban saa 1.5 mpaka masaa 2, lakini kwa njia hiyo ya kisasa wamefanikiwa kumtibu mgonjwa aliyekuwa na uvimbe kwenye mirija ya uzazi kwa saa 1.
Tulikuwa tunafanya operation ya kutoa mauvimbe, yani kwa jina la kitaalamu tunasema fibroids au myoma, na imechukua kama saa 1. Kwa hiyo tumeweza kutoa uvimbe na tumeweza kusaga na kutoa wote ndani. Operation ambayo kwa kawaida inaweza ikachukua nategemea saa 1.5, hiyo imechukua kama saa 1 tu.
Na katika michezo leo tunaarifa kuwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA imesema kumekuwa na mwitiko mzuri wa vilabu vya ligi kuu kulipa kodi, lakini bado kumekuwa na changamoto ya ucheleweshwaji wa kodi hizo. Sports Lady Ntenisia Lisley anatupasha zaidi.
Januari hadi Aprili 2016, TRA ilitoa semina kwa viongozi wa klabu za ligi kuu Kuhusu umuhimu wa kulipa kodi ya waajiriwa wao. Mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka hiyo Richard Kayombo aliwataka waajiriwa wote katika sekta ya michezo kutambua jukumu la kulipa kodi.
Klabu zimeitikia vizuri, kulikuwa na maswali hapa na pale. Kitu cha mara ya kwanza ilikuwa changamoto, tukawaelewesha na wanatekeleza. Unaelewa? Kwa hiyo ni swala la msingi, sio wachezaji wa nje peke yake, mpaka wachezaji wa ndani walio kwenye hizo klabu wanatakiwa kulipiwa kodi kwa sababu wanapata kipato.
Kuhusu sakata la nyasi bandia za Simba, Kayombo alisema uongozi wa Simba umeshalipa kodi na tayari nyasi hizo ziko kwenye mchakato wa kutolewa bandarini. Awali, mamlaka hiyo ilitishia kupiga mnada nyasi hizo baada ya uongozi wa Simba kukawia kuzilipia kodi.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa za kina, tafadhali usikose kununua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii na tovuti zetu. Asanteni.